Hujambo na karibu katika chambuzi za kurasa za magazeti siku hii ya leo. Mimi ninayekupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti siku ya leo ni Hassan Magulumali. Nikwambie tu endelea kufuatilia Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Nyuma ya kamera ni Joseph Mwana wa Isangura. Karibu twende tukaangazie, nikianza na gazeti la Jamhuri. Hapa Jamhuri wao wanaandika bajeti ya wananchi, mitungi ya gesi kushushwa bei, ada leseni ya bodaboda, bajaji, guta nayo kushushwa, kutenga fedha kudhibiti maambukizi ya ukimwi, kugharamia bima ya afya kwa wote, TANAPA Ngorongoro kurejeshewa asilimia 51 mapato yao, kukuza hifadhi utalii, kilio cha wastaafu chasikika, pensheni kuongezwa kwa asilimia 150 mwaka 2025/26. Habari kurasa wa pili. IRAN YAITWANGA ISRAEL kwa makombora. Habari ukurasa wa 17. Tusirudie kuwa na bunge la aina hii. Habari ukurasa wa 10. Profesa Tibaijuka, bajeti isiwe mzigo. ACT Wazalendo watoa neno, ataka wananchi waguswe. Soma habari ukurasa wa 5. Fagio la chuma latua NHIF, mkurugenzi mkuu awasimamisha kazi watuhumiwa hujuma ya shilingi bilioni 1.7. Hapa kusafisha uchafu ndani ya mfuko, kulinda fedha kwa maslahi ya wananchi. Wananchi wahoji iweje waliohujumu mabilioni ya fedha kupewa adhabu kiduchu. Habari ukurasa wa 3. Hali ndani ya CWT si shwari. Habari ukurasa wa 5. Bajeti ya kujitegemea ni mwelekeo sahihi Tanzania. Habari ukurasa wa 7. Dabi itapigwa ila Karia. Hivyo ndivyo tunatamatisha katika gazeti la Jamhuri siku hii ya leo, tukiwa tumeangazia habari nyingi kabisa.